Kwa heshima ya watu wa Malava, kwa sababu nyinyi ni watu mnapenda maendeleo. Mwisho, mimi nataka kuomba watu wa Malava, mwaka wa 2027 sisi wote tuunge Rais William Samoei Ruto, kwa sababu rais wetu yeye amekuwa mstari wa mbele kuendelea maendeleo hapa. Mnajua barabara Okhula Ikoli, Okhusia Malava, hiyo rais aliweka pesa. Juzi alizindua barabara yetu Okhula Malava Samitsi hadi Navakholo, na kazi zingine zote ambazo Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa ameanzisha. Jamaa ambaye anatosha ni David Ndakwa. Mimi nataka kuuliza wana Malava, mpo? Natembea na Ndakwa? Natembea na Ndakwa kumaliza maendeleo ya Mheshimiwa Malulu, kutengeneza barabara, kuleta stima, kuleta maji. Wacha nione yule ambaye anatembea na Ndakwa. Nolangwa Ndakwa, nolangwa, nolangwa Ndakwa, nolangwa. Watu wa Malava wamekubali, wamama wote wamekubali ya kwamba tarehe 27 mwezi huu, hiyo sasa ndio itakuwa siku ya kuleta Mheshimiwa Ndakwa ndenyire fuesi yule tarehe neyo bana wefu saa 2 tukiwa tumekamilisha kazi. Sawa sawa. Mwisho kabisa, mimi nataka kuhakikishia wana Malava wote na Mheshimiwa Ndakwa ya kwamba baada ya kuchaguliwa kama mbunge, mimi kama gavana wenyu nitashirikiana na wewe, kwa sababu county government na national government lazima tushirikiane ili tuletee watu wetu maendeleo. Na viongozi wote ambao wamechaguliwa hapa lazima tufanye kazi kwa heshima, tuheshimiane, kwa sababu heshima sio utumwa. Hiyo ndio itahakikisha ya kwamba tumeunganisha Kakamega mzima. Wacha sasa nikaribishe ndugu yangu Ahonya ili aongee nenda wandu wanje ve Malava. Karibu sana.
Wamama hoye! Hapa ndio Kimang'eti ambamba nimeona wamama wenye furaha ambama wameamua ni Ndakwa. Ni Ndakwa si Ndakwa? Mumeamua ni yeye? Hebu nione mkono ya Ndakwa hapa. Mnasema Ndakwa aende bunge alete maendeleo, alete stima, alete maji, alete maneno ya shule. Ni wamama wakisema wamesema, wamama wakisema wamefanya nini? Nilipoambiwa na gavana wenu kwamba ako na mkutano ya kina mama, mimi nikasema lazima nifike nisikie sauti ya kina mama. Wamama hoye! Mnajua kina mama peke yao ndio wakuangi na mpango ya kando. Si ni kina mama peke yao? Si ni nyinyi hamkuangi na mpango ya kando? Wakina mama hamkuangi na mpango ya kando? Lakini je, wacha niwaulize, wazee wako na mpango ya kando, sio? Hata wakipatiwa kitu kidogo hawawezi kufikisha nyumbani, sio? Ni hawa wazee ama kina mama? Lakini je, wakina wazee hawa wanaume wanakuanga na mpango ya kando na kina nani? Tena ni wamama. Wamama hoye! Jambo la pili, watu ya Kabras hapa Malava, nyinyi mnasema mnapenda majirani ama mnachukia? Wale wapinzani wanazungumza kiolela ati Ahonya asikuja hapa. Nikuje ama nisikuje? Washindwe wasishindwe? Mimi nataka sauti kutoka Malava, washindwe wasishindwe? Mimi niendelee kukuja hapa nikhonye bandu, nikhonye Ndakwa, mulakhonye Ndakwa, mulasinjira nende Ndakwa, eh? Konga busa Ndakwa, konga busa.
Kongabuza. Weka hiyo volume. Na wamama wote mkuja hapa.
Yes, ewewe. Yes, shije. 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 Ewewe. Ewewe. Shije. Ewewe. Shije. Baraza etuta.
Haya.
Baraza etuta.
Acha hiyo. Haya. Hapana mix. Haya, asante sana. Haya, asante. Asante, tuketi sasa. Tuketi. Wamama hoye. Na pia nataka kusema vile governor amesema. Wamama Chemang'eti, nirudi hapa niwafanyie harambee empowerment. Ndio muendelee mbele. Na vijana na kina mama wangapi wanasema mimi nirudi hapa nifanye maendeleo na Ndakwa? Unajua hapa mambo imewaka, imewaka ijawaka. Nyinyi mmeamua ni nani? Hebu sema David Ndakwa. Alafu fanya hivi namna hii, Ndakwa, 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 Ndakwa. Sasa tufanye hivyo mpaka wapinzani wajue hawatashinda, si ndio? Watu ya Kimang'eti wakiamua, kuna mwingine anaamua kweli? Mnajua yule mpinzani yule alikuwa anapinga Malulu Injendi, yeye anatoka hapa, si mnajua yeye alipinga Malulu akiwa uongozi. Itakuwa ni aibu watu ya Chimang'eti mpigie huyo mtu kura. Nyinyi mtamnyima yeye kura, mtapigia huyu Ndakwa. Hebu niangalie mkono kama mtampigia Ndakwa. Wamama hoye! Alafu kuna nyimbo ingine hapa inaimbanga sana, mimi nafurahia. Ati roho inataka shinduo inasema nini? Moyo kwa Kenya. Moyo eh? Moyo kwa Kenya shina. Ndakwa. Mnakubira Ndakwa. Omwana wenyu. Mimi kama jirani nitembee hapa Malava ama nisitembee? Mimi nataka kusikia sauti ya kusema Agonya. Agonya endelea ama asiendelee? Nitembee Malava kwa sababu ni Kenya na watu ya Malava sio wa kabila. Watu kutoka nje ndio wanaleta ukabila hapa Malava tu. Washindwe wasishindwe. Mimi nirudi kufanya maendeleo hapa. Tujenge Malava, Kimang'eti, Shitirira, Manda Shibanga, huko South Kabras. Huyu mwenye ataunganisha hapa Malava anaitwa David Ndakwa. Hebu tuseme Ndakwa. Wale wengine wakikuja hapa na porojo mnaambia riswa. Hebu sema hivyo. Sasa wale wako na vyeo, hata ajengi toilet, ajengi shule, ananyanza wakina mama. Abantu bano babere neshindu bakwa bashere kweli. Ananyanyasa bashere sana. Ita mulamukhuma aende kabisa. Hebu tushangilie, tuite huyu Ndakwa akuja azungumze. Wapi kelele ya Ndakwa?
Haya, wamama hoye, wazee hoye, wamama mwa, wamama mwa. Asante sana, mumefika, muyanzire, muulire.
Basi masikio kitoko kwa taka 10. Sawa. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wale hawajaamuka, wewe umeamuka unasema asante. Pili, kuna wale wanataka kusikizwa, hata walete chakula watu wakuja hawakuji. Sisi tumekuja hapa na gavana na rafiki yetu Faruk na waheshimiwa ili tuwaongeleshe, na mmekuja kwa heshima. Hata mimi kwa niaba yao nawavulia kofia, asanteni sana. Khubera bas orma kuitirano sikalikario Esiavar David Ndakwa unauliza nyanga, nimekuwa MCA West Kabras 2017, nimefanya miaka 5. 2022 nimerudi West Kabras tena wamenipatia kura. 2017 nimeenda kwa assembly nikapatiwa leader of minority. 2022 nimepatiwa leader of minority. Embanda lumwana ombibe bayambe kukazi enezi kweli. Malava inataka experience, haitaki experiment. Nauliza nyanga, mimi nataka kuhakikishia uongozi burulanga kunyasaye, lakini bulaburira mwinywe okhumanya muri mulenyanga khwandika wineka ekasi. Nataka kubadilisha politics ya Malava. Nipatie taka 5, utanipatia hiyo masikio yako na utatoka hapa kama umejifunza kitu moja. Nataka usikie historia yangu, itafanya unipatie kura. Nataka usikie maongezi yangu na itafanya unipatie kura. Na pia utasikiza maoni yangu. Kama inasikizana na yako kwenda mbele maisha mzuri, pia utanipatia kura. Kura haitaki kisirani. Siasa ni maisha, haitaki matusi. Siasa unasema sera, siasa unasema yako, siasa utachi wengine na fitina na kuwatukana. Unaongoza watu kuwaunganisha, hauongozi watu kwa hasira na kisirani. Unaulirisanianga ese usinjirano nitamaliza hii kura tarehe 27 mwezi huu kama sijatacha mwenye nimesimama na yeye. Akiwa mbele yako mwambie sema lengo. Wala zaka akako. Kama hamjajua nyinyi ni matajiri. Utajiri wako sio lazima uende kwa ofisi ukuwe na tai. Sio lazima uende kwa shule na sio lazima ukuwe na mali. Utajiri wako uko kwa kitambulisho na kati ya kupika kura. Wewe ndio mwajiri. Waandikanga wandu hola shin ofuta. Mimi mwenye niko mbele yako. Mimi niko kwa interview natafuta kazi. Saa hii niko kwa ofisi yako. Lazima uangalie kama utanipa kazi ama utanipatia kazi. Ndio maana mimi nasema yangu, mwingine aseme yake. Hiyo kati yako ya kura na hiyo kati yako ya kitambulisho inataka kuamua kwamba utaandika nani kazi akufanyie kulingana na maisha yako. Naweza sema hoye, niseme wamama hoye, lakini sina ile hali ya kulinda wewe kukufanyia kazi. Huwezi jua mimi ni kiongozi mzuri. Manika nena anaka na kosi mnyalo kulaba kumbe kura. Mlambuliranga. Mimi nataka kuambia hivi. Nataka kuwa kielelezo kwa wale vijana wako hapa. Nataka kuwa kielelezo for good leadership. Nikuwe role model. Ujue kwamba hata wewe unaweza tamani uongozi kulingana na mapendekezo yako, kulingana na maongezi yako na kulingana na vile unachapa kazi. Ndamanya ngeni liba MCA kweli. Ndamanya ngeni nyono kusaba upunge kweli. Lakini ni wibula omwana siwenyanga ori atushe bashere. No mwire sikulu siwenyanga ori atye mukilasi atye ikulu. Neni akhola khukasi siwenyanga ori anyole promotion. Hata yo mama assembly siwenyanga ori obekho papa assembly. Kwa hivyo mimi ninasema mbele yenu kwamba Mheshimiwa Malulu mwana wa Taria muda wake ulipikisha hapa na akaenda safari, sio kupenda kwetu. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Lakini maisha ya watu wa Malava lazima isonge mbele na lazima kiongozi apatikane. Niweka jana sungendo moyo kwa wala kuriana kwa Kenya. Nataka kusonga na nyinyi nikisema ya kwamba MCA najua ile kazi anafanya.
Na ile kazi naomba niko kwa ofisi yako. Nasema kwamba kazi ya ubunge, najua mbunge anafanya kazi gani. Niamini. Niwakhanza mina, sholanza mina nende mu ofisi mwo muno tawe. Ndamina esie nawe khulondekhana nende mumbere kazi, ekholere ekasi. Mheshimiwa Italanyi Zaila analeta maji kwa mlango. Mimi hizi pomba kubwa za serikali nitahakikisha zimetolewa nikishirikiana na county government, maji ikufikia kwa nyumba. Lauli Risanianga. Na nitahakikisha hata nyumba ya udongo pipe inaweza ingia ndani na ipeleke maji. Mambo ya stima, Mheshimiwa Italanyi akileta transformer 2 3, mimi naenda kwa national government inaleta last mile on maximization. Stima itaingia mpaka kwa nyumba ya nyasi kabla haijaingia hata kwa nyumba ya mabati. Lauli Risanianga. Nitashirikiana na serikali ya Italanyi. Saa ile analeta 10 kilomita kutengeneza barabara, mimi nitaleta watu wa Kera hata za ndani ndani, tutahakikisha Malava imekuwa great again. Lauli Risanianga. Mambo ya masomo, mimi nitahakikisha kwamba CDF na structures za serikali za ofisi ya walimu na other administration blocks nitahakikisha nimefanya. Hapo ndio ninaswimu kwa masomo vizuri sana, because I believe in an educated society is empowered. Kwa ibula mama somo inende shiyenye henye. Nitahakikisha kwamba CDF nitapeana kwa mpango kwa wale wasiojiweza, kwa wale mayatima na wale maskini wote. Hata mbunge ndiye anapeana kasi. Mbunge maskari wakikuja anapeana. Mbunge walimu wakikuja anapeana. Mheshimiwa Italanyi akileta marshals na watu wa revenue clerks kufanya kitu kidogo, mimi pia nitahakikisha nimekaa kasi kwa mfano wote. Ne khandi sikali bari bosi basomanga tawe. Bama beshirwesha lishitinyu, bama balwala bakayo kusoma, ne bama khandi befisi yatakhana. Noko. Iyo nitahakikisha hata CDF irekhomo babiri bakholeka ekasi. Unauliza nianga. Mwisho ni mimi ninasema hivi, wamama wachane, mimi ndio nitakuwa bwana yenu. Sawa? Unauliza nianga. Na muhakikisha, mnihakikishie mkinikiwa bwana yenu hamtaenda mpango ya kando. Unauliza nianga. Mtaenda mpango ya kando. Nekhandi manyire ndi abashere mubera abalayi sana. Nayanza abashere. Wino wakala yanza abashere kubasakhulu. Abasakhulu sibayanza abashere. Sibayanza abashere. Sasa mimi ndio kuwa bwana ya mama wajane. Unauliza nianga. Basi nataka kumalizia nikisema ya kwamba mimi niko kwa chama cha UDA. Chama cha UDA ndio chama cha serikali. Chama cha UDA kimeungana na chama cha ODM, wameleta broad-based government. Walikuja kwa moja kwa sababu walitaka kufanikisha maisha ya Wakenya. Raila Amolo hakuwa mjinga. Alijua ya kwamba ukienda kwa kura, ukitaka kufomu serikali, na kama hujafomu serikali unaingia kwa serikali. Ruto alitaka kufomu serikali, akaunda serikali. Hakwamba hakufomu serikali, akaingia kwa serikali. Ndio maana nasema we are going on a by election. Hiyo sio general election. Mnajua mahali serikali iko, mnajua mahali president yuko, na mnajua mahali resources ziko. Huku hata candidate wa presidential candidate hakuna. Huku upinzani hata serikali hawana. Huku resources hakuna. Ese khebarebe wobusuma buyire nende zisaka nende obala khabanga etsikhu neshibiriti ena wolazya. Emanya zene mulachiba muri wobusuma buli. Sawa, serikali iko na mipango, iko na kila kitu, na nataka kuhakikishia watu wa Malava kwamba miradi yote ambayo Mheshimiwa Malulu aliwacha, mimi nitahakikisha kwa mipango waliweka na serikali, nitakamilisha yote bila ubaguzi. Rauli sanyanga. Khanda abashere mwa ni abalinda. Sisi ndahakikisha na balinda za pole pole ne bala. Khubera lala. Nataka siasa ya amani.
Nataka siasa ya mlembe, siasa ambayo sio ya vita, siasa ambayo sio ya propaganda, siasa ambayo sio ya matusi, siasa ya kusema kwamba kiongozi anaunganisha wamama na wazee, Gen Z na hiyo H kubwa, makabila yote. Nyasaye linda Ndakwa. Wewe ndio si nyinyi ndio mmesema Panyakoni yeza? Nizie kweli? Simuni nyuma wala mtu Panyakoni yeza nyole ni gale. Na mnaona nyinyi? Mulando langa. Mulana nyato bulayi bwene. Embera akasasa katuka abandi bayira ingo asubuhi na mapema. Msasa bari Italanyi uno anakuwa na sisi wakati wa matanga. Omusaza bari Italanyi uno anakuwa na sisi wakati wa maendeleo. Omusaza bari Italanyi uno anakuwa na sisi wakati wa kuomba. Kumbuka kitu moja peke yake na umpatie kura 2027 term bila break. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mtanipatia.